Naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua na wasiwasi na matamshi ya mbunge wa Kapseret Oscar Sudi kuwa Kithure Kindiki ataapishwa hapo kesho saa 4.
Hata huyu ndugu yetu Kindiki tumempatia kiti. Yeye kuanzia jana, kuanzia akiwa waziri, alikuwa waziri wa Kenya, sio waziri wa Tharaka Nithi. Amepewa sasa jukumu kubwa kuwa naibu wa rais. Na tunamalizana na hiyo maneno Tuesday by saa 4 atakuwa ameweka Biblia chini.
Sasa naibua maswali jinsi kesi iliyompa nafuu ya muda iliyoamuliwa na jaji wa mahakama ya juu Chacha Mwita na ingine ya Kerugoya zimejipata mbele ya jopo la majaji watatu ikiwa ni Eric Ogola, Frida Mugambi na Anthony Mrima. Kupitia wakili wake Kamotho Njomo, Gachagua hana ufahamu kuwa jaji mkuu Martha Koome alielekeza kesi hizo mbele ya jopo la majaji hao watatu ambao hapo kesho wanatarajiwa kutoa mwelekeo kuhusu kesi zilizompa nafuu. Anaibua maswali kuwa ni vipi jopo hilo lilifanya vikao vyake siku ya Jumamosi licha ya kuwa jaji mkuu Martha Koome hakupeana idhini, ikiaminika hakuwa nchini. Gachagua anashuku kuwa huenda ni njama kuwa mwelekeo wa jopo hilo utakapotolewa hapo kesho tarehe 22 na wala si Alhamisi tarehe 24 kama ilivyoamuliwa na jaji Chacha Mwita hapo awali. Huenda maneno ya mbunge Oscar Sudi si ya kuchukuliwa kama mzaha haswa, akiwa mwandani wa karibu wa Rais William Ruto.
Hata huyu ndugu yetu Kindiki tumempatia kiti. Yeye kuanzia jana, kuanzia akiwa waziri, alikuwa waziri wa Kenya, sio waziri wa Tharaka Nithi. Amepewa sasa jukumu kubwa kuwa naibu wa rais. Na tunamalizana na hiyo maneno Tuesday by saa 4 atakuwa ameweka Biblia chini.
Sasa naibu msajili wa mahakama ya juu ametakiwa kuchunguza masuala haya yote ili kuwepo na uwazi na kuzuia idara hiyo kutumika kisiasa. Kwa sasa inasubiriwa kuona mwelekeo kuhusu hatima ya Gachagua ni upi na iwapo Kithure Kindiki ataapishwa kama naibu rais hapo kesho. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.